Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Habari ya muda na wakati kama huu, karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayohakikisha unapata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani wengi tunafahamu jambo linaloendelea kwa sasa juu ya Steve Nyerere. Diamond Platnumz, moja kati ya wasanii wakubwa kabisa nchini Tanzania, lakini pia moja kati ya tuseme moja kati ya watu ambao wanatizamwa sana, tuseme wenye ushawishi lakini pia maarufu barani Afrika, ameweka wazi msimamo wake juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na msemaji Steve Nyerere. Yeye Diamond Platnumz alionyesha kwamba anaunga mkono kile anachokiendea Steve Nyerere, lakini wengine wakatafsiri kwamba hii inaweza ikawa ni kejeli kwa Steve Nyerere. Issue imeanza baada ya Babu Tale kucomment kwenye moja kati ya post ambazo aliziweka Diamond Platnumz akionyesha ni kwa namna gani nyimbo zake zimekuwa on trending kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ana nyimbo ambazo zina trend kwenye namba 1, namba 2, namba 4, namba 5, 6, 7, 8, 9, 10 mpaka 11. Ina maana nyimbo zake zote 10 zimeingia on trending. Kasoro namba 3 tu pale bado ameshikilia Bwana Rajabu, Tembo himself, namzungumzia Harmonize, bado amekaa kwenye namba 3 pale. Zamani ilikuwa ni 3, 1, 2, 3 zilikuwa ni Diamond Platnumz, 4 ndo alikuwa anafuata Harmonize, lakini saa hizi namba 3 amekuwa ni Harmonize na wimbo wake mmoja tu wa Bakhresa, na ameahidi leo mapema jioni ataachia video ya wimbo huo. Sasa Babu Tale alicomment kwamba tunaomba video zianze kutoka ili utamu uendelee. Sasa moja kati ya kitu alichokuja ukijibu Diamond Platnumz alisema Babu Tale nasubiri Steve yake, nasubiri Steve, anasema akamtagi Steve Nyerere, Steve naomba tamko lako tuachie video, kwamba kwa sababu Steve ndiye msemaji wa wasanii kwa sasa, so ndiye ambaye alikuwa amemwachia wazo hilo kwamba ndiye atoe tamko. Je, muda ni sahihi kwa wao kutoa video au la? Hii linakuja wakati mjadala huu umekuwa serious sana kwa wasanii kibao, lakini pia na wadau mbalimbali wa burudani nchini Tanzania. Ni mjadala ambao umekuwa mkubwa kupita kawaida. Kwa mfano mapema kabisa Mrisho Mpoto alizungumza kwamba wanamfanyia figisu ama wanamjadili Steve Nyerere kabla hata hajaanza kufanya kazi. Ana siku ya pili tu, yeye aliamini kwamba shirikisho la wasanii limeshapata msemaji, kwa anaungana na Steve Nyerere. Lakini Baba Levo ambaye tunajua kabisa huyu ni chawa Promax wa Wasafi na wa Diamond Platnumz, hapa ndipo ambapo watu wengi wakaja kujua kwamba kumbe alichokisema Diamond Platnumz kinawezekana ikawa ni kumsanifu Steve Nyerere, kwa sababu alisema akamtagi kwanza, akamjibu Mrisho Mpoto kwenye moja ya posti ambayo Mrisho Mpoto aliandika kwamba msemaji si mfanya maamuzi, yeye anasema anachotumwa na kukisema na waliomtuma. Hajaanza kazi tayari, siku ya pili leo anajadiliwa. Je, akianza kazi? Anasema shirikisho limeshapata msemaji na kutakia kila la heri kwenye majukumu yako mapya. Sasa Baba Levo akaja akamjibu Mrisho Mpoto akamwambia tuonyeshe matunda ya wewe kwenda kuisemea Tanzania Dubai. Kuna lolote lilotokea ama kuna ongezeko lolote la watalii nchini? Tafadhali sana wasilete utahila kwenye muziki. Msilete mtu mbaguzi kwenye hii sanaa. Msilete siasa kwenye muziki. Msilete uchama kwenye muziki. Sasa hii ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba wanaoleta UCCM ndani ya muziki. Maana Baba Levo tunajua kabisa yeye yuko ACT Wazalendo, lakini pia huyu ni moja kati ya wasemaji wakubwa kabisa ama machawa nguli wa Diamond Platnumz. Sasa hii ndio imekuja kuleta mkanganyiko kwamba huenda kumbe lile lilokuwa analisema Diamond aidha lilikuwa ni kumsanifu Steve Nyerere. Wengi wanasema hakumaanisha Alichokisema kama kweli anaomba ridhaa kwa Steve Nyerere, kwa sababu tangu ameanza kufanya muziki na ameanza kuachia ngoma hakuna siku ambayo aliomba ridhaa ya mtu yoyote kufanya kile anachokifanya ama kuachia project zake. So hili limekuja kuzua mjadala mkubwa sana kwamba Diamond Platnumz aache kusanifu watu na stuff kama hizo. Sasa Farid Kubanda kama maana tunajua Fid Q ndiye ambaye ni katibu wa shirikisho hilo, ni katibu wa shirikisho la wasanii nchini Tanzania ambalo linaitwa SMT. Yeye alitoa barua ya wazi kabisa ambayo inaelezea kile ambacho walikijadili. Alisema ilikuwa ni Ijumaa tarehe 18 mwaka mwezi wa 3 mwaka 2022. Amesema yahusu kikao cha maamuzi. Naomba nikusomee hii barua kama ilivyoandikwa. Shirikisho la Muziki Tanzania yani SMT limeyapokea kwa mikono miwili maoni na ushauri wa wasanii na wadau mbalimbali wa tasnia yetu ya burudani juu ya kukaa kikao, kuchukua maamuzi ya pamoja kwenye kumpitisha ndugu Steve Nyerere au kutafuta msemaji mkuu mwingine wa shirikisho la muziki. Shirikisho la Muziki Tanzania linaamini wasanii na wadau wetu wote wa tasnia ni waungwana. Kawaida ya waungwana hukusanyika mahala na kujadili mambo yao ili kupata mwafaka. Tunaamini sauti ya wengi hufika hadi mbinguni. Hivyo basi, Shirikisho la Muziki Tanzania SMT linatoa wito kwa viongozi wa vyama mbalimbali vya muziki na wanachama hao pamoja na wadau kuhudhuria katika kikao hiki cha dharura kitakachofanyika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022. Anasema tukikusudia Jumatatu ijayo pale Jangwani Sea Breeze Resort. Kikao kinatarajiwa kuanza rasmi saa 3 kamili asubuhi. Shirikisho la Muziki Tanzania lisingependa kuwepo kwa mwendelezo wa ile kashfa ya wasanii hawajitambui, kwa sababu linaamini kashfa hiyo inaletwa na anasema kwa sababu inaamini kashfa hiyo inaletwa na suala zima la wasanii kujiweka kando au mbali na jopo, pia meza zenye mamlaka ya kuamua mustakabali wa maisha yao. Shirikisho la Muziki Tanzania SMT limewaona wasanii na wadau mbalimbali wakipaza sauti, mathalani wengine kuandamana ili mradi kupigania wanachokiamini. Shirikisho la Muziki nchini Tanzania linawaomba wasanii na wadau hao wajisajili kwenye vyama vyao kwanza ili kuwapa viongozi wao nguvu na kisha kujitokeza kwa wingi kupambania kile wanachokiamini ili sote tupate kuwa na sauti moja. Wenu katika ujenzi wa taifa, Farid Kubanda kama katibu mkuu SMT. Imetolewa tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2022, akaambatanisha na caption pale imeandikwa tamko, na alitag Wizara ya Sanaa, Utamaduni, lakini pia aliwatagi BASATA Tanzania, aliwatagi pia COSOTA Tanzania. Watu wengi sana wamekuja kuweka comments zao pale, huku wengine wakilaumu, wengine wakisema ni vema, wengine wakasema hapo sawa, ila point ni kwamba Steve hatumtaki. Lakini wengine wanasema da, angalia siku, muda na mahala, utajua kuna makusudi fulani hivi hii nchi. Yani wanazungumzia kwa sababu ni Jumatatu, alafu ukiangalia ni muda wa kazi, kwa wanahisi wengi hawatojitokeza. Lakini wanasema basi walalamikaji wanaona siku wanayosubiri kwa watu ni wafanye maamuzi alafu waje Insta kulalamika. Tayari barua imeandikwa vizuri kabisa, kikubwa waende kabisa na wakahudhurie ili watoe maamuzi. Kumekuwa na comments nyingi sana, lakini baadhi ya wadau wa burudani nimeona wameipost hiyo barua ambayo imetoka kwa Farid Kubanda. Nimeona Askofu TZA ameiposti, lakini pia na wadau mbalimbali wameshaposti hiyo Barua ambayo imetoka kwa Farida Kubanda ambaye ndiye katibu mkuu. Ukipita kwa Faridi, kwa nini watu wengi walihuzunishwa na maamuzi haya? Wanasema wengi wanaamini katika kitu ambacho Farida Kubanda amekibeba, huku akijua kabisa ni mtu ambaye ana msimamo, lakini pia ana ufahamu mkubwa sana. Yes, of course Farid Kubanda ni moja kati ya watu ambao ni wakongwe sana katika muziki, mtu ambaye tayari ana followers zaidi ya milioni 1.1 katika mtandao wake wa Instagram, lakini pia amekuwa ni moja ya wanaharakati kitambo sana. So ni mtu ambaye anafuatwa na watu wengi sana, anafuatiliwa na watu wengi sana, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ana maamuzi sahihi muda mwingi sana. Ni moja kati ya watu ambao wanaamini katika kitu anachokifanya na mara nyingi amekuwa akisimamia kile anachokiamini. So ameshatoa tamko ama ameshafikisha ujumbe tayari kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia na wadau wote wa muziki nchini Tanzania, ili ikiwezekana basi Jumatatu ya tarehe 21 waende wakajadili hatma ya either Steve ataendelea au Steve ataondolewa na kuchaguliwa mtu mwingine. So hii ya Diamond Platnumz bana, hii wadau wanasema imekaa kimchongo, ni design kama ilikuwa ni kumsanifu bwana Steve. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, turn on notification kwa kugusa alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo.